Wananchi wa Uingereza Alhamisi wanapiga kura katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kukirejesha madarakani chama kikuu cha upinzani cha Labour na kumaliza takriban muongo mmoja na nusu wa utawala wa chama cha Conservative. Huu ni uchaguzi wa kwanza wa kitaifa tangu Boris Johnson aliposhinda kwa kishindo kura ya mwaka 2019.
I think it's important to have your say. Obviously, the government's in power, they have a lot of policies and things that can affect your life. So having your say in which ones you agree with and which ones you don't agree with, or having your input into who makes those decisions, I think is really important.
I think the voter turnout for young people compared to older people is really low, and obviously it's going to affect us in the long term. A lot of the decisions that are made now have long-term repercussions for us, so I think it's just important to make sure that we put our opinion in. I'd love to rejoin the EU, so I think there's a lot of discourse at the moment about immigration, which is negative, and I think a lot of it's not well framed. So that's an important issue for me at the moment, and the NHS.
I think it's healthy to change governments, and regardless of your political persuasion, the fact that a new government will have had a chance to think in opposition about what they want to do and not have had the pressures of all of the day-to-day of government, I think is positive in that respect.
Unafanyika baada ya Waziri Mkuu Rishi Sunak kuchukua hatua ya kushangaza ya kuitisha uchaguzi huo miezi 6 mapema kuliko ilivyotakiwa. Upigaji kura ulianza tangu saa 1 kamili asubuhi kwa saa za Uingereza kwenye zaidi ya vituo 40,000 vya kupiga kura nchini kote. Rishi Sunak alikuwa miongoni mwa watu wa kwanza waliojitokeza kupiga kura katika jimbo lake la Richmond na Northallerton huko Yorkshire, kaskazini mwa England, akiwa ameongozana na mkewe Akshata Murty. Baada ya miaka 15 madarakani chini ya mawaziri wakuu watano ndani ya kipindi cha miaka 8, chama cha Sunak cha Conservative kinatarajiwa kushindwa na chama cha Labour kinachoongozwa na Keir Starmer chenye kufuata siasa za mrengo wa kushoto. Starmer amepiga kura katika jimbo la Holborn na St Pancras kaskazini mwa London akiwa ameongozana na mkewe Victoria. Chama cha Sunak kimekuwa kikijitahidi kuwahakikishia wapiga kura kuhusu masuala kama vile kupanda kwa gharama ya maisha na mzozo katika huduma ya taifa ya afya. Viongozi wa vyama walitoa wito wao wa mwisho kwa wapiga kura baada ya kuzunguka nchi yote tangu uchaguzi ulipotangazwa. Waziri Mkuu Sunak alisema siku ya Alhamisi inawakilisha wakati muhimu kwa mustakabali wa nchi, akidai kuwa chama cha Labour kitatumia nguvu zake zisizoweza kudhibitiwa kuongeza kodi ikiwa kitapata wingi wa kura.
But we have urgent work to do, my friends, because at this point now we only have a day left to save Britain from the danger of a Labour government. A Labour government that might have a supermajority to hike up everyone's taxes by thousands of pounds, to shift our politics to the left, to make sure we do absolutely nothing to clamp down on illegal migration, to reverse the cost-saving net zero plans that we've put in place. Yes, many people may want to say the result of this election is a foregone conclusion, but I believe in my bones that it is not, and I think you do too. We have 24 hours left. We do not surrender to Labour. We will fight for every vote. We will fight for our values, and we will fight for our vision of Britain.
Kwa upande wake, Starmer amesema Uingereza haiwezi kumudu miaka 5 zaidi chini ya chama cha Conservative, akiongeza kubainisha kuwa Uingereza inaweza kuanza ukurasa mpya chini ya chama chake.
Kevin Sewe, Mwanzo TV.